Shalom. Tunaendelea na sehemu ya tatu kwa somo letu linalosema kwamba jinsi moyo wako unavyoharibika, uwe makini na moyo wako, au jinsi ya kulinda moyo wako usiharibike. Okay? Nilianza sehemu ya kwanza na nikaenda sehemu ya pili na ni sehemu ya tatu. Kama hujasikia sehemu ya kwanza, nitakuomba uende ukasikilize sehemu ya kwanza, na kama hujasikia sehemu ya pili, nenda ukasikilize sehemu ya pili. Utapata maarifa ambayo itakusaidia sana kujua kuishi na kulinda moyo wako. Tulijifunza kwamba, nataka nirudie kwenye sehemu ya pili sababu sitakuwa na muda mwingi sana kurudia sehemu ya kwanza, ya pili, mpaka nitarudia tu kidogo kwa sehemu ya pili. Na kama nikitaka kurudia kwa sehemu ya kwanza ni kwa maana tu ya mwanadamu. Sehemu ya kwanza tuliona jinsi mwanadamu ni nani. Tulijifunza mwanadamu ni roho ambayo ina nafsi, wanakaa ndani ya mwili, na nafsi ina moyo. Na tulijifunza kwamba moyo katika sehemu ya pili kwamba moyo ni senta ya nafsi, au moyo ni senta ya hisia, kwa sababu tukiangalia nafsi tumeona hisia zote zipo kwenye nafsi: hisia za kasirani, hisia za huzuni, hisia za furaha, hisia za kupenda, hisia za tamaa, zote ziko kwenye nafsi. Utashi wa mtu upo kwenye nafsi, maamuzi tusa iko kwenye nafsi. Sasa senta wa hizo zote hisia zote inakuwa ni moyoni. Na tulijifunza kwamba moyo ni sehemu pana ya mwanadamu. Moyo ni sehemu kubwa sana ya mwanadamu. Moyo ni sehemu muhimu sana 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 na zaidi kwa mwanadamu kuliko vyovyote vile unavyoviona duniani popote pale, kuliko hata mwili wa nyama yako, kuliko hata viungo vyote, kuliko hata macho, masikio, meno, kichwa, sijui nini, ulimi, ubongo, chochote kile hakitalinganishwa kwa moyo. Na tulijifunza, tuliona jinsi gani moyo Mungu alivyoitengeneza moyo. Alitengeneza moyo ili ibebe nini? Ili iwe na make Mungu aliunda moyo kwa uwezo wa kuchukua nini? Ama Mungu alidesign moyo kwa kuchukua nini? Mungu tukaona kwamba Mungu alidesign moyo wa mwanadamu uchukue mema peke yake. Na hiyo mema ni mema gani? Yaani aliumbia iwe inachukua utakatifu peke yake. Tukaona mifano tofauti tofauti kwamba kila wa engineer ama wa engineer wa teknolojia, wana teknolojia wanapofanya vitu kunakuwa na hiyo catalog ama kunakuwa na hiyo maelekezo ya kile kitu kinataka kitumie nini na nini na nini na nini. Hawezi kuchukua pasi ama iron au fer ya kugomea manguo ubebe uanze kugomea nayo plastiki, ubebe plastiki uanze ugome plastiki, hiyo plastiki itaungua, kwa sababu plastiki haikudesigniwa kwa kubeba moto directly, moto kabisa uweke kwenye plastiki, hamna kitu, hamna chochote, hamna ni nini yoyote, unachukua tu nani ya moto hapo, sijui pasi ya moto ama fer iron ya moto, unakuwa unakalishia hapo kwenye plastiki, na hiyo iron umeweka moto mwingi, kwa sababu haikuwa designed kwa kuchukua moto, hiyo plastiki itafanya nini? Itaungua. Vile vile unaweza ukachukua pigipigi ama bodaboda, bajaji, unakamata hiyo bajaji kuliko sasa uweke moteur ama injini ya bajaji ya bodaboda yenyewe, wewe ukakamata kuliko weke injini ya nini ya hiyo pikipiki, ukakamata unataka uingize injini ya nini ya gari, utaharibisha bajaji yako ama moto yako ama pikipiki yako, utaharibisha bure. Ni kama vile unachukua gari kuliko uweke mafuta ya gari, wewe unaweka mai. Gari haikuwa designed, haikufanywa engine ya gari haikufanywa. Kuna magari mengine yanachukua maji, ni kweli nimeitikia. Kuna magari nyingine iko design kwa maji, ni kweli ipo, lakini naongelea kwa magari yale yaliyo designiwa ama ilitengenezwa kwa kubeba mafuta ya gari ama petrol ya gari. Wewe kuliko ke petrol unaweka maji, ile moteur itaharibika ama ile injini itaharibika. Bwana Yesu asifiwe. Tukaangalia pia nayo moyo ambao Mungu aliumba ndani mwetu. Moyo Mungu alivyoifanya ndani mwetu, kuifanya ndani ya mwanadamu, Mungu alitengeneza kwa uwezo wa kuchukua mema peke yake. Aliunda kwa kuchukua mema peke yake, na yale mema tuliona siku ya hiyo katika sehemu ya pili kwamba moyo ni senta, ni kiti. Mungu alitengeneza moyo manake kuwa kiti cha vyanzo vya uzima. Moyo ni sehemu ya vyanzo ama chemchemi ya uzima. Tukasoma Methali 4:23. Maandiko imesema kwamba linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Tukaona pia kwamba moyo ni sehemu ambako kunakaa imani. Manake moyo ni kiti cha imani, ni mazingira ya imani. Ya kwanza ilikuwa ni mazingira ya vyanzo vya uzima, chemchemi ya uzima. Tunaangalia neno la pili, moyo ni sehemu ya imani pekee. Unaona? Tukaangalia Warumi walisema, Warumi 10:10, kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa chake ukiri hata kupata wokovu. Maanake tumeona kwamba kwa moyo mtu huamini na imani ukaa moyoni. Sasa nisiongee virefu maana nitaponda muda sana kurudia huko kote. Okay, twende kwa haraka kwa kutatea tu hiyo vipengele vyote kwa maana ya matendo fulani fulani ambayo Mungu aliundia kwa jinsi Mungu alivyoifanya moyo kwa sifa ya kubeba hizo tabia ama hivyo vitu. Okay? Imani, moyo Mungu aliumbia kwa kuweza kuchukua upendo. Maana yake moyo ni kiti cha upendo. Moyo ni kiti cha ufalme wa Mungu. Moyo ni kiti cha huruma. Moyo ni kiti cha amani. Unasikia hayo tuliojifunza siku ile kwa sehemu ya pili.
Sasa iko hivi, jinsi Mungu alivyoidizani hii moyo. Moyo ni sehemu ambayo ya ndani ya mwanadamu. Kazi ya moyo ni kwamba kazi yake ni kuzalisha uzima, maanake kuzalisha uzima na matendo mema na kudhihirisha katika ulimwengu wa mwili ya nyama. Sasa jinsi moyo uko hivi, kwa sababu moyo mlango ni mmoja tu. Shetani na yeye anataka naye kutumia moyo, kwa sababu shetani kwa maisha ya mwanadamu anachokitafuta sana, shetani hatafuti mambo mengi sana. Ili akamate nafsi yako wewe, ni lazima ashike kwanza moyo wako. Ili shetani abambe maisha yako yote, uchumi wako, mambo yako yote mengi mengi mengi, sijui uzazi, uzao wako, biashara yako, mifugo yako, kampuni yako, afya yako njema, mambo yako yote yale, ili aishike, ili akufunge, ama ili shetani akuweke uwe mlevi, uwe mwasharati, uwe mtukanaji, uwe jambazi, uwe mwizi, uwe vyovyote vile, kahaba sugu. Eneo anaotafuta sana ni moyo. Na ndio kwa maana nisema kwamba uwe makini na nini? Na moyo. Na ndio kwa maana nisema kwamba jinsi moyo unavyoharibika na jinsi gani unaweza kuulinda, tutajifunza. Shetani ili akuharibie future yako ya kesho, ili ukose mbingu wewe, ili ukose mbingu, eneo analolibania ni moyoni, moyo anaobana. Sasa shetani anaubanaje moyo? Ndio kwa maana umeona kwamba shetani naye anautafuta moyo sana kwa 100%. Kama vile Mungu aliitengeneza moyo kwa sifa ya kuchukua uzima na kuchukua matendo mema. Kwa maana maandiko tulisoma siku ya jana kwamba na Kristo Yesu akae mioyoni mwenu. Haleluya. Tulisoma kwa Efeso 3:17 asema Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani, mkiwa na shina na msingi katika upendo. Kumbe Kristo anakaa moyoni. Sasa shetani, kwa sababu Mungu aliumba moyo kwa sifa ya kuchukua, manake vyanzo vya uzima ni moyo, imani ni moyoni, imani moyoni, amani ni moyoni, ufalme wa mbinguni ni moyoni, upendo ni moyoni, huruma ni moyoni. Maana yake hivi vitu vyote, yani na vyanzo vya uzima ni moyoni, maana yake chemchemi ya uzima yote ni moyoni. Sasa eneo kunatoka chemchemi ya uzima ndo huko shetani anafuatilia sana, ili sasa afunge, aharibishe mfumo huo. Na unajua kwamba kuharibisha mfumo wa moyo ni kuingiza mapenzi mengine, ama ni kuingiza ufalme mwingine, mapenzi ya ufalme mwingine kuingiza ndani, kwa sababu moyoni Mungu aliweka sistemu yake ya mbinguni, sistemu ya ufalme wake imo mioyoni mwenu. Kwa maana maandiko yanasema kwamba ufalme wa mbinguni imo ndani mwenu, maana yake it is within you, maana yake ufalme wa mbinguni uko mioyoni mwenu. Kwa maana matakwa ya Mungu, mapenzi yote, kila kitu cha Mungu utakipata ni moyoni mwako. Sasa shetani anachokifanya, anaenda kugeuza, ili mpinga Kristo anaenda kuingiza matakwa yake ya ufalme wake mioyoni mwenu, ili kwamba sasa matokeo yawe tofauti jinsi Mungu alivyoipanga na jinsi shetani alivyotaka, vyo vinapishana. Ndio kwa maana iko hivi, moyo ni senta ya hisia zote. Maana yake Mungu anapofanya kazi yake, Roho Mtakatifu anapoongea hapo, anapotenda kazi, anaingizani kwa moyo. Moyo unachakata, Moyo unatupia nafsi, nafsi anazalisha katika mwili. Vivyo hivyo sasa shetani anachokifanya ni kwamba shetani na yeye anachukua vilivyo vyake katika kwa mfumo wa mawazo huo. Haya tunaongea ni kwa mfumo wa mawazo. Shetani na yeye anachukua iliyo yake anaingiza ndani ya moyo, sababu moyo hayo ni kupokea. Unasikia, hayo ni kupokea, inapokea. Ukishaikubali ile ya mubaya ya ufalme wa giza, mawazo ambayo ya chafu, mawazo ya zina, mawazo ya ngono, mawazo ya wizi, mawazo ya chuki, mawazo ya matusi, mawazo ya uchawi, mawazo ya ushirikina, mawazo ya ulawiti, mawazo ya ushoga, mawazo sijui ya kuchukua kubamba dawa ya mikataba na shetani, mawazo ya kutokuamini. Ukishakubaliana nayo, moyo anachukua hiyo mawazo, ana contact nafsi, nafsi anazalisha katika ulimwengu wa mwili. Unasikia? Anazalisha katika ulimwengu wa mwili. Ndio unasikia mtu anatenda, mtu anaua, mtu anabaka, mtu anaiba, mtu anazini, mtu anadanganya uongo, mtu anatukana mtu. Ni kupitia moyo. Maana yake shetani anachokifanya pale ni kupitia mawazo ndani mwake. Na ndio kwa maana vita yetu sisi si katika juu ya damu na nyama, bali katika ulimwengu wa roho, wa roho, kupigana na majeshi wabaya na kuipinga kila elimu au kila wazo inayopinga elimu ya Mungu. Mawazo maana yake ni kupitia ndani mwetu hiyo vita ambayo inayotupika sisi. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ndivyo shetani anavyofanya kazi. Sasa mimi narudia nyuma. Somo hili ni kukusaidia wewe sasa ujue umuhimu wa moyo wako, ujue thamani ya moyo wako, ili sasa upate kujua jinsi gani ya kuweza kuilinda moyo na kuweza kuiepusha moyo wako ili isipoteze uzima wa Mungu ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa iko hivi, kama unakubali kuishi maisha ya dhambi, maana yake ni kusema hivi, moyo wako itaharibika, moyo wako itavunjika, moyo wako utakuwa na majeraha, moyo wako utakuwa unapondekana. Unasikia? Kwa nini moyo wako utapondekana? Kwa nini moyo wako utakuwa na majeraha? Ni kwa sababu unaingiza vitu ambavyo sio asili yake. Kama nikiongelea kwa maana ya dhambi, naongelea dhambi kwa maana ya in general, kwa maana ya wewe walikukosea ama wewe na wewe ulikoseana. Unasikia? Manake tuseme hivi, moyo pia haikuumbiwa maumivu yoyote. Moyo haikuumbiwa kwa uwezo wa kuchukuliana na maumivu yoyote, ila wanadamu tunajifunza kuumia, na ndio kwa maana maandiko nakwambia hivi, mtu jua lisishuke na bado uchungu wa hasira ungaliki hapo hapo, msije mkampata shetani nafasi. Na ndio kwa maana maandiko yamekwambia kwamba kama ni kwa habari ya kusamehe, inabidi kusamehe 7 mara 70. Kitu alichokisema Mungu Yesu Kristo ni kwa maana ya kuilinda moyo, ni kwa faida ya kuilinda moyo, ili kuilinda vitu ambavyo Mungu alivyoviumbia, kwa sababu moyo haikuumbiwa maumivu yoyote ile. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa vitu vinavyovunja moyo, vitu vinavyofanya moyo kuwa muovu, vitu vinavyofanya moyo kuwa mwenye majeraha, vitu vinavyoharibisha moyo, Maanake ni dhambi peke yake, maanake ni dhambi peke yake. Sasa ukianza kuishi maisha ya dhambi, ukianza kuishi maisha isiyompendeza Mungu, maisha ya hasira, maisha ya chuki, maisha ya visasi, maisha ya kutokusamehe, maisha ya huzuni, maisha ya stress, maisha ya kiburi, maisha ya matusi, matukano, maisha ya zinaa, maisha ya bwizi, maisha ya uchawi, maisha ya uongo, hayo yote dhambi. Maana yake inaenda automatic kuharibisha na kwenda kufanya moyo utumike kinyume ya jinsi Mungu alivyoifanyia iundia. Maana yake kama mlikuwa vyanzo vya uzima, uzima unakuwa umefifia, umezima. Kama mlikuwa imani, imani ya Kristo inazima. Kama mlikuwa amani, amani ya Kristo inazima. Kama mlikuwa huruma ya Kristo, huruma ya Kikristo inazima. Kama mlikuwa upendo wa kimungu wa agape, upendo wa kimungu wa agape unazima. Kama mlikuwa furaha ya kimungu, furaha ya kimungu inazima. Na ndio kwa maana unasikia mtu kadiri anavyotenda dhambi, kadiri mtu anaendelea kuwa mubaya. Kadiri mtu anakuwa mubaya, unasikia mtu anakuwa mkatili.